Wenzetu walikuwa na mkutano hapo, walikuja na vioja, wakasema Sugu amempa mgombea mwenzangu yule milioni 3 ya ukarabati wa choo, kiasi kwamba huo ni uongo. Manake huyo mgombea mwenyewe sio mjumbe wa kamati yoyote shuleni, manake fedha yote ya serikali inaingia kwenye akaunti ya serikali. Ukienda shuleni pale hakuna choo kilichokarabatiwa toka mimi nimeingia miaka 5. Kwa hiyo ule ulikuwa ni uongo. Darasa pale limekarabatiwa na Mheshimiwa Tulia. Mheshimiwa Tulia ametukarabatia fensi pamoja na halmashauri, wote tunaviona pale. Mheshimiwa Tulia ametusaidia bima ya afya ya Wanambalizi Road. Kwa hiyo Mheshimiwa Tulia alishaanza kazi. Kesho na kesho kutwa akirudi tena Sugu mumuulize, miaka yote 10 Mbalizi Road umefanya nini? Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kuwa Mbalizi Road iko salama, manake mgombea mwenzangu wa udiwani kupitia Chadema ana vioja. Juzi amempiga mtu nyumbani kwake na kumwagia maji, amembambikizia deni ambalo sio deni, amemchapa kweli kweli. Uongo uongo. Kioja cha mwisho, mheshimiwa ameenda wiki iliyopita mtaa Sabasaba kwenda kuomba kura za usiku nyumba kwa nyumba.